Wakati wa kwenda viwanjani ni Joshua Makori. Ni kwamba serikali ya Kenya imeahidi kuitunuku timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars kitita cha shilingi milioni 50 iwapo itaishinda Ethiopia Jumapili hii katika mechi ya marudiano ya kufuzu kombe la mataifa Afrika mwakani nchini Cameroon. Akizungumza katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani mapema leo asubuhi, naibu rais William Ruto amethibitisha kwamba serikali ililikabidhi shirikisho la FKF shilingi milioni 25 kwa ajili ya maandalizi ya Stars dhidi ya Ethiopia. Harambee Stars ambayo ilirejea nyumbani jana jioni kutoka Ethiopia tayari imeyarejelea mazoezi yake hapa Kasarani kabla ya kuivaa Ethiopia kesho kutwa kuanzia majira ya saa 10 alasiri.
The allowances that were expected for this match to move on, though it delayed initially, but all the monies now have been released by yesterday. A total of 25 million shillings is now available for you guys to prepare for this match, and all the other allowances will be paid. And going forward, we know we have two commitments we have made. One is that we must have an official bus for Harambee Stars. And I want to commit that next month that bus will be available for your use. Secondly, we did agree that if you do what you must do, you know what we agreed. What did we agree? Hiyo. Kumbe hamjasahau. Ndio nimekuja hapa kuthibitisha ya kwamba mkifanya hivyo, if you give us this win, the government of Kenya is going to give 50 million shillings to Harambee Stars.